Kati ya wengi mimi nimependwa, kati ya wengi nimechaguliwa.
Ona vile nimechange walking style. Yaani sasa nitakuwa natembea hivi. Kwanza nikipita kwa maslay queen pale. Unaona eh? Yaani
Dishon.
Thanks.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
Here we are again, the Royal Family.
Mm-hmm. Wow.
Tunashukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii na kibali ambacho ametupatia cha kusonga mbele yake.
Amen. Yeah.
Mimi Mrs. Emmanuel Dishon na mme wangu.
Mimi ndo Emmanuel Dishon. Tunasema leo tuko na kitu tunataka kufanya. We as the 365 days family. We want to do something. I think most of the people huwa wanasahau. There is something called thanks ama shukrani. Kuna kitu yenye watu wengi husahau kufanya after everything. So si tunataka tujaribu, we do it right.
Yeah, Thanksgiving.
So tunataka ikuwe kama lesson pia kwa others, not necessarily after wedding ama after anything, just after any achievement, after anything good, after anything bad unafanya, unasema asante, si ndio?
Yeah.
Yeah, what can you say?
Anyway, asante ni jambo lingine la muhimu sana ambalo watu wengi hawaliweki maanani sana.
True.
But ni kitu cha muhimu sana kwa maisha.
Yeah.
For anything, whether positive or negative, jifundishe tu kusema asante.
Yeah. Very true.
A lot of things are happening in our lives yenye maybe we were like, "Hi, why are these things happening to me?
Very true.
Kwa nini mimi? Ama sasa huyu ni nini amenifanyia?" Yaani tujifunze tu kusema asante kwa yale mazuri na yale mabaya.
Yeah.
For anything or rather everything that comes onto our life, it is God's plan. Sijui kama tunaelewa hiyo.
True. True. And then also pia kitu watu wengi husahau kufanya ama kitu watu wengi hutarajia kufanya ni kwamba lazima afanyiwe kitu kubwa ndo aseme thank you, but not necessarily kitu kubwa. Imagine unaweza kuwa tu umenifanyia something little, lakini ile kusema asante ndo kitu ya muhimu. Alafu kuna watu wenye ukiwaambia asante ndo ana feel motivated, unaona, ndo ana feel like they can do it again. Kuna watu wengine hata usipomwambia thanks, mtu kama mimi like, usiponi appreciate huwa nasikia yeah, hata kama nimefanya tu something little, but I need that appreciation like you did something good.
And that's a human being. Ebu sasa ebu ona what of our creator, God himself.
Yeah.
Ebu imagine mwanadamu hivi ukimwambia asante kidogo tu, anasema, yani anafurahia, anatamani akufanyie zaidi na zaidi, ndio uendelee kumwambia asante, bora ikuwe a genuine asante.
So unaona. Asante.
Unaona, alafu tena pia kuna word my love huwa anashinda akiniambia, shukuru kwa wale wabaya ambao wamekuja kwa life yako, kwa sababu wamefanya nini?
True. Wamekuja kufunza kitu pia.
Na yale mabaya pia mshukuru Mungu ambayo yale mabaya na yale mambo mabaya ambayo yamehappen kwa life yako, kwa sababu yali happen, it's past. Naye Mungu naye ndo anakupangia kila kitu. Umshukuru kwa sababu hayo mabaya hayakusababisha wewe ufanye nini, uangamie.
Amen.
Yalikupitisha a certain experience, yakakupatia funzo fulani, na umeruka to a different stair, of which hiyo inakupatia an experience yenye utawahi fanyia mtu kitu fulani hivyo. Yaani ni kushukuru tu kwa kila jambo. Like let me say in the book of First Chronicles 16:34, whereby it says, "Give thanks to the Lord, for he is good, for his steadfast love endures forever."
Amen. Forever. Wow. Wow. So sisi tunataka kusema thank you to everyone. So leo being on a Sunday, this is a Sunday we are recording this, na hii ndo Sunday yetu ya kwanza tunataka kurudi wapi?
Check.
Church. I think wewe 1 week to or 2 weeks to wedding hauja attend church. Mimi pia 1 week to wedding sikuwa church, and then na hizi Sunday zenye zimepita pia sikuwa church. So leo ndo tunataka kurudi church, na since God has done us well, amenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema Yesu.
Amenitenda mema, mema Yesu.
So since Mungu ametutenda mema, tumeamua from our wedding experience tukuje tuseme thanks with our Nairobi church, kwa sababu tulifanyia Voi, tumerudi Nairobi kusema Hatujakuwa na wao church for the past Sundays after wedding, so leo tunaenda kusema shukrani zetu, right?
Yeah.
Yeah, so I think tunawakaribisha kwa hii journey, tunataka kuambia it's good to say thank you.
Thank you.
Hata kama umefanyia, si lazima kama mimi vile tulifanyia wedding mbali. Hata kama ulifanyia tu kwa hiyo church yako, siku unarudi, rudi pale kwa church na useme thank you. And then also it's good, I was told, it's good before anything you just kneel down, bishop awaombee, and then now you can do other things, right? No, not necessarily bishop, but mwenye ana lead hiyo kanisa ukneel akuombee, and then you can continue now with the church. Maybe si lazima uwatafutie kiti, you can have maybe something like sisi tumeenda na
We have kwa bahasha na maybe the little food that tumetengeneza kwa ajili ya tunaita home church kwa sababu this is where we live na hapo ndio tunaenda daily.
at least kumotivate. Yeah. Ndo most of the times tuko, yeah. So ndo maana tumetafuta bahasha kidogo ya kupea our spiritual dad or our pastor or our bishop, and then also ndio tupeane hiyo. We can also have a cake. Sisi huo ndo uwezo wetu, unaona. But if you are able or you are not even able, unaweza enda tu kneel uambie bishop awaombee sasa, because alikuombea, yes, but ukiwa not a family or not married, ama alikufungisha, then after hapo when you come back now you know you are going to tap the grace of marriage kwa hiyo altar, right? Hii tunaongea kama tuko na experience, but
Yeah. It's a good foundation by the way, as in like hata
true, everything tangulize Mungu kwanza,
Mungu kwanza.
kwanza. So unaona, everything inataka foundation.
So as in na si eti tunafanya kwa sababu ya wedding ama walitusupport kwa wedding, hapana. As in we just want to make it a regular behavior to us. Unaona?
Wow.
As in just giving thanks. Na pia it's a good foundation yenye tuna create kwa life yetu juu it's a new life beginning.
Very true.
Na tunaomba tu Mungu ikue a good beginning, na tunajua tayari tulimuomba, tunajua ametenda.
Wow. So mnaona hiyo look tumepiga yani ya kwenda Thanksgiving, eh? Ni asubuhi by the way, tunataka kuingia Thanksgiving na style. Unaona? Amechapa pale madama amechapa Dishon Music, alafu pia mimi nimedunga Dishon Music.
And full photos zitakuja hapo at the end of the video.
After.
So,
So guys, I hope mmelearn nini? Mmelearn kitu. Be thankful. Always after wedding, rudi church useme thanks to God. That is
and also I have some points here on how on regular practicing giving thanks. So whereby it says that we should make a habit of expressing gratitude.
True.
Thankfulness rather than criticism should be a default position.
Wow.
When you see something good in your life, whether good, I already said that, whether good or bad, just learn how to say thank you.
Thank you.
Point that thing. Yani imekuwa nzuri ama mbaya, just point it out, then give thanks to God. Si lazima uambie mwanadamu asante kwa kuwa amekufanyia mazuri ama mabaya. Alafu asante haimaanishi mambo makubwa amekufanyia ama nini, just anything, akiwa ka kitu kadogo ama nini, itakusaidia hapo baadaye.
Amen.
Okay, hizi zingine zote nimeongelea. The other thing is, okay, it helps us to rewire your brain to be a proficient at recognizing the good in your life as you are at identifying the bad. So Mungu atusaidie. Wakati una identify yale mabaya yamehappen kwa life yako, pia identify yale mazuri.
Yeah.
Mtu akikukosea sahihi, kumbuka na yale mazuri ambayo alikufanyia.
True.
Ukikaa hivi kwa life ukuwe disappointed, why is God allowing all this to happen to me? It was just the other day nilikuwa naangalia how the heart is functioning and I was like, hey, huu moyo umekuwa ukipump damu kuanzia nizaliwe mpaka leo, ina pump tu, ina pump, ina pump.
Non-stop.
Ni nani anaisababisha hii pump? It's just God.
It's God.
How many disappointments have I got in kwa hii life kuanzia nizaliwe mpaka sasa? Si ni mengi.
Yeah.
But then kwa hayo yote yenye nimepata, nashukuru Mungu, maana hizo zote zimenikuza akili, mawazo mpaka kufikia mahali nimefikia. I'm just thankful to God and also my life.
Wow. Yeah, we are very thankful. So ndo maana with that thankfulness, Biblia inasema walk unto the gates With joy and thankfulness in your heart. So leo tunataka kuenda with joy and thankful in our heart. So guys, this is the way we wanted to share with you.
Yeah.
I hope this is going to impress you. We are going to do it in our own way as the 365 days family.
Because
Every day to us is a, that is why we call ourselves 365 days of blessings family.
it's a blessing. 365 days of blessing family.
Wow, so partake the blessings with us.
Yeah, we bless you too.
Mungu akubariki.
Thank you so much. Na nyinyi pia mbarikiwe.
Alafu maonyesho, angalia ishara.
Thank you so much.
Pia naona ameanza kutengeneza tu uso polepole, anaanza kuja polepole. Haya, makofi ya watu ambao wana roho safi jamani. Kama kungekuwa na wamama wale wanakuwa na vigelegele ile usoni, nachapa kigelegele kidogo.
Yesu kaambia kwa wanadamu, hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Atusimame kama hatuna maneno.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye huyu Mungu na kumfanya huyu Yesu kuwa kimbilio lake. Ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji, hautakosa kunawiri siku zote.
Anita, piga vigelegele Anita, piga vigelegele.
Alimwita Mungu wakati wa shida,
Wamama walipotea wangeko wapi? Haya, vigelegele ya wamama jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Nairobi bado mko? Tumeenda na tumerudi. Bwana Yesu asifiwe tena. Tusalimie tu mwenzako, mwambie unapendeza.
Na unaweka katabasamu kidogo, usiweke serious sana.
Na utabasamu, mwambie unapendeza. Haleluya. Basi naomba ruhusa ya dakika hizi chache tukashukuru Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya haya kwa sababu ya wale ambao hawakuweza kufika Voi. Amen. Kwa hivyo hii ni shukrani yetu kwenu, mimi na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nitaanzia tangu nije huku, mmetuanzia kila mmoja, pengine sitakutaja kwa jina kwa sababu nikisahau mwingine atasema unaona alikuwa na watu wake wa kutaja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuanzia uongozi wa bishop mpaka mtoto mdogo, Amen. Mlisimama na mimi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi hicho cha miezi miwili niliwachukua tu ghafla kuanzia Januari na Mungu alisimama kweli nikamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mmenifundisha mambo mengi katika kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba nyinyi ni ndugu. Amen. Na kama hapo katikati pengine tulikoseana, naomba unisamee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kwa wale ambao wamekuwa wakiomba na sisi. Nimefurahi sana. Mumeona mama yangu pale, naomba uje tu mbele mamangu. Mimi ndo first born wake.
Pigia tu mama makofi anapokuja.
Ukimwona analia huwa ana machozi ya karibu kama mimi, unaona? Anataka kuanza. Amen. Asante mama yangu. Jambo hili la harusi lilikuwa gumu kwanza kwa sababu mimi ndio first born, mimi ndio wa kwanza kuingia katika mkataba wa harusi baada ya huyu ndio second evangelist.
Hii ndio second born. Wewe umefanya harusi ama bado?
Yupo njiani pengine.
Sijasema kwa ubaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipotangaza harusi, mama yangu walifanya inaitwa kama kuofficiate na babangu 2018 juzi tu. Ikawa vita sasa ni mimi kuanza, na ilimpea mpaka ugonjwa wa sukari na pressure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani ambayo mamangu wako nayo, aliambiwa na madaktari usitumie sijui hii na hii. Mamangu alikuwa anakula kila siku akicheka. Na 2 weeks to wedding nikaenda na yeye kwa ule daktari mwenye alikuwa anamtibu. Akaenda akapima akaniambia mimi hata sijui hizo vitu zimeenda wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Apigie Yesu makofi hapo jamani.
Kwa hivyo imekuwa ni safari chungu, kwa sababu mimi nilikuwa imefika mahali nikaambia mamangu, unaona hii pesa sioni kama tutafanya hii harusi. Heri utibiwe, Na uishi, lakini tusifanye hii harusi. Lakini mamangu aliishi kwa imani akasema haitamshika. Bwana Yesu asifiwe. And here she is a woman of God. Mungu awabariki sana. Najua she is a blessing to me. Asante sana mama.
Wacha tusalimie sasa rasi, ama patia mke wako kwanza. Wacha mke wako amalize alafu turudi pande. Unaona sasa, simpigie Yesu makofi. Ndio tunahitaji. Tuna avoid forest. Ambia jirani yako tuna avoid forest.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Naona wale wenye wivu hata wasmile.
Kuna mtu ameonekana mahali?
Kuna mtu nimemwona. Hebu angalia mwenzako kama amesmile.
Hapo mbele kuna maneno, mtu wa wivu anaweza onekana haraka sana.
Nawapenda hivyo hivyo, maana sina wivu jamani, nakupenda. Ambia jirani yako anapendwa na Mrs. Dishon.
Yes.
So nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo safari. Tumekuwa pamoja kuanzia vile tulianza mpaka mahali tumefikia. Shukrani kwa Mungu, na kwa sababu Mungu hawezi kula keki, tumeileta hapa ili tusherehekee na tufurahie.
Nimeona point hapo.
Point yenye dadi ameona ni ile ya ukileta sadaka usiseme tena nakulaga sadaka zetu. Hapana, Mungu hawezi kula sadaka jamani, si ni kweli? Kwa hivyo tukisema tunaleta sadaka, tunatarajia sadaka iliyo na mwanadamu ambaye Mungu amemleta kwa ajili yetu, si ndio? Kwa hivyo kwa ajili ya kumshukuru Mungu tukaamua kuprepare kitu kidogo ambacho Mungu ametuwezesha tukasherehekea pamoja nanyi. Wale ambao walifika tunashukuru, wale ambao hawakufika pia tunashukuru. Tunashukuru. Asanteni sana na Mungu awabariki nyote mliohusika na wale ambao hawakuhusika. Mbarikiwe sana sana sana.
Amen. Makofi ya Irene.
Najua sasa nitaweza kuongea. Yesu asifiwe tena. Nami nashukuru sana Bishop pamoja na wote mliosafiri mkakuja Voi. Nawashukuru sana pia wale wote wameinua mkono wao kusaidia hawa vijana wetu wawili Irene pamoja na Emmanuel. Nimeshukuru sana sana sana. Najua neno la Mungu linasema heri ule mkono unaotoa kuliko ule unaopokea. Nawashukuru sana sana sana, mkaweze kubarikiwa. Nashukuru sana sana sana, mliwashika mkono kufanikisha hii harusi ni nyinyi, kwa hivyo mkaweze kubarikiwa sana.
Asante. Thank you.
Asanteni sana.
Makofi ya mami. Naona hii ni baraka sana.
Na sijaweza kuja na mchungaji ameshikika huko kihuduma, lakini amenipea salamu. Kama atafika sasa hivi maybe atakuwa amemalizia. Kwa hivyo mkaweze kubarikiwa.
Amen. Asante. Kwa hivyo nitawaruhusu kwa upesi wafanye kile wanataka kufanya, alafu ninene baraka, alafu tuwe tumeenda vizuri.
Amen.
Si ndivyo watumishi wa Mungu? Kwa hiyo tulia tu kidogo.
Amen. Asante.
Mungu awabariki kila wakati na majira yake. Tunajua Mungu ana mpango mzuri. Usikimbie. Hii kanisa tumebarikiwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ufupi tu, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Ningependa kwanza tuombewe, alafu baada ya kuombewa basi tushiriki chakula hiki kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hawako na kwa sababu bado video haijatoka, tunasema bado Irene, naahidi kukupenda na naahidi kuishi na wewe kwa matatizo yote, kwa raha zote, lakini hatuombi shida zije. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zikija, niko tayari kuwa na yeye na Mungu anisaidie mpaka kifo kitutenganishe. Amen. Naomba mchungaji utuombee.
Basi nitasonga tu hapa alafu nipige magoti. Nashukuru hii procedure ni nzuri, ni baraka pia unaposaidiwa kurudi tu kusema asante pia ni baraka. Kuna wale tumefanyia harusi, hata kuna watoto wangu wameoleka kwingine, nilienda huko lakini hawajawahi rudi hapa. But I thank God for this. Inatutia nguvu kusaidia hao wengine, si ndivyo? Alafu pia Irene naye pia alibarikiwa siku hiyo kwa zawadi zote zile zilipeanwa. Kuna mtu pia ambaye natumai ni mzazi ambaye aliweza kumbariki na Biblia. Akamwambia, kama mwanangu, enda usimame na neno katika ndoa yako. This is very prophetic. Na nikamwambia hii Biblia nitaiombea, na Irene profession yake ambayo Mungu amempatia kibali kikuu ni kwa ajili ya kufundisha watoto Sunday school. Kwa hivyo najua ya kwamba mama director umepokea mtu wa baraka sana kwa hiyo department. Na unapotaka kumwombea utakuja tu pia wewe utaweka mkono wako ili uzito nimeona ukiwa nayo kwa ajili ya watoto.
Every time kuna mtu ambaye Mungu ametia mafuta, huwa anapenda kuona in case anaweza exit kwenda kwa ofisi nyingine, ana mtu ambaye ako trustworthy kwa ajili ya kazi ile alianzisha. Na huyu msichana najua atakusaidia mahali pakubwa sana. Na hii Biblia wacha iwe ni chombo cha manufaa katika ndoa yako. Basi mtapiga tu magoti hapo. Alafu nanyi mtainua mikono yenu. Basi tutaweka mikono juu yao. Alafu mama director pia weka mikono juu ya huyu msichana wako. Na hii Biblia inasema hivi, Irene. Hii ni agizo kutoka kwa wazazi. The way God talked to Joshua na akamwambia, this book of the law, do not allow it to depart from your mouth, but meditate on it day and night. Strong Hebrew word ya meditation means to speak it out. May the Lord give you power to speak the word out in your marriage, in the church, and pia kwa kufundisha watoto. As I give you this Bible from the altar, which is a gift from your parent, may it enlighten your life. According to Psalms 119 verse 105, may this word become the light and the lamp unto your feet. In Jesus' name. Ishike kwa mkono. Na uishike kama familia, si ndio? As we pray for you. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mtakatifu, Mungu mwenye baraka, Mungu mwenye neema. Hii ni ndoa ambayo Bwana tumetangaza baraka juu yake. Walitoka kule Voi na wamerudi kwa ajili ya shukrani katika madhabahu haya. Heshima ya madhabahu inaonyesha umbali wanaenda. Nami ninatangaza vile nilivyowaunganisha kule Voi, maneno niliyonena katika maisha yao. Ninapoinena katika madhabahu haya, wawe watu wa mafanikio wanapotoka, mafanikio wanapoingia, waishi maisha marefu, waone mpaka vilembwekeza, kwa sababu wewe ni Mungu wa nyakati zote. Asante ni kwa sababu umetenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Asante. Tumewabariki. Tumewabariki na muishi maisha marefu, na Mungu awabariki na watoto wa kike na watoto wa kiume. Si ni kweli? Amen. God bless you. Barikiwe sana mchungaji. Thank you. Pastor Lawrence amekuwa baraka kwangu, kila tukitokea jambo kama hili huwa tunaenda tu pamoja naye. It's a blessing.
Amen. Basi tutafungua tu bahasha yako baadaye kwa sababu ya shukrani yetu.
Na hii nitafungua, najua mahali nitafungulia.
Mtu asikutumie message aseme jana alilala.
Si mnasikia?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitoke, manake unapoiona ndogo hivyo itatutosha. Amen.
Basi mtaketi tu chini. Akimaliza immediately mzee, nataka tufanye jambo moja kwa mzee.
Yes.
Kwa hivyo kwa heshima tu usiondoke.
Amen.
Tatuvumilie kwa dakika kidogo. Vijana wale ambao hamjafanya harusi, mnaona kuna hamu pia. Naona kuna mtu ameanza kupata appetite ya kusema forest ishindwe katika jina la Yesu kupitia kwa madhabahu.
Tukatie please kwa pieces ndogo ndogo ndo tuzungushe kwa haraka. Amen.
Kesho ni wewe, kesho kutwa tunaenda mpaka Western. Western pia tumepata watu watano wanafanya harusi huko. Kuishi peke yake amulia msaidizi. Bwana Mungu akasema, sio vema mwanaume kuishi peke yake, amulia msaidizi. Tunakuombea baraka, tunakuombea baraka, pokea baraka. Bwana Yesu amekubariki. Baraka, tunakuombea baraka. Kama kanisa tunasema na Mungu akubariki. Baraka, kama kanisa tunasema muishi kwa amani.
Enda hiyo.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with
Yes. Praise Jesus.
Amen.
Aha, 365 days family. Nakwambia siku imekuwa poa. Tunafaa kusema imekuwa poa. Ama maybe wao ndo watatuambia. What can you say? How was the Thanksgiving session? It took a little like 25 minutes, right? Yeah, how was it?
Yeah, ni kusema tu asante. So na the little we had, so tunashukuru Mungu. Hatusemi ni kadogo sana, maana ndio hicho Mungu ametupatia, so tunashukuru. Na pia hatusemi ni kubwa sana, ni kiasi ambacho Mungu alitusaidia tukapata.
True.
So how do you say about that? Pia ni hivyo tu
Yeah, what do you say? Like maybe kuna kitu hatujafanya ama mnafeel tungeongezea? Just tell us kwa.
kwa comment below. Ama how do you say about the Thanksgiving issue? Wewe unaona aje?
That was our idea.
How is it supposed to be? Mnasema aje? Any other idea you can just comment down below. We have fans.
Maybe correction, kuna mahali tumekosea kwa that session.
Yeah. Kuna mwingine anaweza kuwa hajapata kitu kwangu ama kwa mume wangu, lakini akapata hapo kwa comment ambayo utakuwa umeandika.
Yeah, very true.
Yeah.
Ndio mtu mwingine akitaka kufanya, unaweza mrefer umwambie go and do it like the way 365 days did. So tuongezee some points, but otherwise meanwhile tunasema asante, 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 and every day to us is a blessing. It is 365 days.
You and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
Nani?
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake.
Sana Baba kwa penzi lako la thamani ulilonitendea.